Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yanazidi kutendeka. Happy new month of November. Heri ya mwezi mpya wa Novemba popote mlipo. Kila ambacho nawaomba ni zawadi, na zawadi yenyewe ambayo ninawaomba ni mpige subscription, bonyeza kengele, yani turn on notification bell, ili kipindi ambapo tunaachia kanda unaipata kwa haraka sana. YouTube peke yake inakutaarifisha kwamba Ezra ameweka kanda hapa, njoo ukaitazame. Jana niliwaripotia kwamba baada ya Mama Samia Suluhu wa Tanzania kuona kwamba Watanzania walikuwa wanaandamana kuelekea Ikulu ya Tanzania Dodoma, alitoroshwa na ndege ya kijeshi kutoka Ikulu. Tuliiangazia hapa hapa mpaka nikakuonyesha hiyo kanda jinsi ambavyo ndege la kijeshi lilikuwa linamtorosha Mama Samia. Sasa nimerudi na taarifa kuhusu mahala ambapo Samia amefichwa, kipindi ambapo maandamano Tanzania yameingia siku ya 4 mfululizo kupinga uchaguzi wa siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Unajua Mama Samia endapo angesikiliza yale ambayo wananchi walikuwa wanataka, zile reformu ambazo wananchi walikuwa wanataka na yale mahitaji ambayo wananchi walikuwa wanataka, haya yote ya kutoroshwa na kufichwa kama mwizi hayangetokea. Mtu mwenye hadhi kama yake ya rais, aibu kama hii haingekuwa inampata. Sasa hivi amejificha kama mwizi ndiposa asija kafikiwa, kwa sababu mnajua kwamba tangia juzi Watanzania wenye hasira wamekuwa wakishambulia mali ya wale ambao wanasapoti Dikteta Samia na kuyachoma. Wamekuwa mfano, walienda wakachoma hoteli na magari ya mtoto wa Samia Abduli upande wa Arusha, wakayateketeza kabisa. Magari ya wabunge wa chama cha CCM yameteketezwa kabisa. Yeyote mwenye alikuwa anampigia kampeni Mama Samia imebidi wametoroka, kwa sababu wakifikiwa ni moto. Kulingana na taarifa zangu za kijasusi au kipenda intelligence information, zinanieleza jinsi ambavyo unaona hapo kwa kiduchu. Suluhu transferred to Malindi, updating you as it unfolds. Hizi ni taarifa zangu ambazo zinaniambia kwamba Suluhu ameweza kusafirishwa kuelekea Malindi. Na nielewa, mimi kama mwanahabari niko na taarifa zangu za kijasusi ambazo huwa zinaniarifu. Kutoka hapo taarifa hizo tena zikajirudia hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Joho is hiding Diamond in Mombasa. Harmonize naye amejificha Dubai. Suluhu is hiding in Malindi. I think Malindi ni kaunti ya Mombasa, Kenya, kama sio Kilifi. Kwa jirani kumewaka. Mama Samia Aliamua kuchoma taifa lake la Tanzania. Kipindi ambapo ameweza kulichoma, amegundua kwamba Kenya ndiko anaweza akajificha. Kenya ndiko anaweza akapata usalama. Kenya ndiko anaweza akapata maficho. Acha nimkumbushe Mama Samia Suluhu hivi. Je, anakumbuka kuna kipindi kimoja mwanaharakati katika taifa letu la Kenya mwenye anaitwa Martha Karua, mgombea wa kiti cha urais wa Kenya mwaka 2027, aliondoka nchini Kenya akaenda Tanzania kuenda kumtetea Tundu Lissu kipindi ambapo alipoweza kukamatwa na kutiwa kwa jela. Lakini Mama Samia Suluhu na udikteta wake akaamuru wanajeshi wa Tanzania na maafisa wa polisi, askari polisi wa Tanzania wakamrusha Martha Karua kwa ndege na kumrejesha nchini Kenya. Kosa ambalo Martha Karua alikuwa amelifanya kulingana na dikteta Samia Suluhu ni kuenda kumsaidia Tundu Lissu mahakamani, kwa sababu sote tunaelewa kwamba, au Wakenya tunaelewa kwamba Martha Karua ni mwanasheria, amesomea sheria, anaweza akakutetea mahakamani. Kwa hivyo akaenda kumtetea mwenzake ambaye ni kiongozi wa upinzani Tundu Lissu upande wa Tanzania. Mama Samia ni dikteta hata kushinda Museveni wa Uganda. Kwa nini? Mama Martha Karua amekuwa akitetea viongozi wa upinzani Tanzania na Uganda. Lakini Mama Samia Suluhu na udikteta wake akamfukuza Martha Karua kwa aibu sana kutoka Tanzania, huku akisema eti kwamba kuna watu ambao wanajifanya wanaharakati wanakuja kuingilia masuala ya Tanzania. Akamfukuza Martha Karua. Hakuna siku ambayo Martha Karua yeye na hadhi yake ya mwanasheria amefukuzwa kutoka Uganda. Atakana kwamba Museveni ni dikteta. Hakuna siku ambayo Martha Karua amefukuzwa kutoka Uganda. Lakini sasa Samia yeye na udikteta wake akamfukuza Martha Karua.
Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu.
A state that can openly violate its own constitution and laws, the laws of the region, international laws, is incapable of protecting the rights of its citizens, especially citizens charged with politically motivated cases like Tundu Lissu.
Hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
It will not be sectional and do not elevate that. President Samia Suluhu Hassan, once hailed as a reformer, has now fully, fully embraced a tyrannical playbook of her predecessor, with Tanzania's general elections beckoning in October this year. Her regime has accelerated its repression this year, banning Chadema, the main opposition party, detaining critics. In an audacious blow to multi-party democracy, Tanzania has disqualified the main opposition party, Chadema, as I have said, from participating in the elections. Its leader, Tundu Lissu, faces trumped-up treason charges for merely saying no reforms, no elections. That's the basis of the treason charge.
Sasa hivi ametafuta usalama Kenya. Afanyiwe nini? Afukuzwe pia. Kwa sababu Taifa lake la Tanzania amelichoma, na yeye ndiye ameweza kulichoma, kwa sababu angewasikiliza wananchi wa Tanzania yale mahitaji ambayo wanataka reformu ziweze kufanyika kabla ya uchaguzi. Vile vile angewasikiliza watu wa Tanzania, katiba iweze kubadilishwa kabla ya uchaguzi. Vile vile angewasikia Watanzania jinsi ambavyo walikuwa wameamuru kwamba uchaguzi wa 29 usifanyike. Haya yote ambayo yamemkumba Tanzania hayangekuwa yametokea mpaka yeye kuweza kutafuta usalama nchini Kenya. Ni aibu sana, ni aibu sana mtu kuchoma taifa lake la Tanzania alafu anatorokea Kenya kuweza kupata usalama. Na sio eti kwamba Kenya usalama huko. Kenya, William Ruto wananchi wanamwangalia tu, wanategea na yeye aweze kufanya mambo kiujambazi au kiudikteta, aweze kumuonyesha kidole cha kati. Anyway, nitaendelea kuwataarifisha. So sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya Samia kutoroka Tanzania ni kwa sababu ya usalama. Ameogopa wananchi wakimpata wanaweza wakamfanyia jambo ambalo ni baya. Zidi kupiga subscription, zidi kubonyeza kengele. Ninarudi na mengi zaidi. Mimi ninafahamika kama Eagle Ezra. Happy November. Hii leo tarehe 1 nitakuwa nawapea update baada ya update zingine.